Thamani ya mtu ni lile kusudi la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu. Ile ndiyo thamani. Sasa hakuna mwanadamu ambaye hajaumbwa akiwa na thamani, ila sasa mtu kuitambua thamani yake ndo changamoto inapoanzia. Sasa mtihani unapoanza, maana yake wewe kuigundua thamani yako au kugundua kusudi la Mungu kukuumba. Sasa huwezi kugundua hivi hivi kama hauna ushirika na Mwenyezi Mungu. Lazima utambue ushirika wako na Mwenyezi Mungu ili Mungu akuonyeshe lile kusudi lake la kukuumba. Sasa baadhi ya watu wamefanikiwa kweli kujua kusudi la Mungu wao kuwaumba na wanazitumia vizuri nafasi zao kwa sababu wanaziishi kwenye lile kusudi. Lakini baadhi yao walipogundua thamani zao waliwatenga watu na Mungu. Maanake waliwageuzia watu kibao wa upande wa pili. Maanake walianza kusimama wao kama suluhu wala sio tena Mungu kupitia wao. Sasa hichi kitu ni hatari na sio kizuri. Lengo ni wewe kutambua thamani yako na kuidhihirishia dunia kwamba wewe umeumbwa kwa ajili ya kusudi fulani, lakini lile kusudi liwasukume watu kumjua Mungu wao, liwasukume watu kusimama mbele ya Mungu wao na kuweza kuishi na ushirika na Mwenyezi Mungu. Unaposimama hivyo, maana yake unaitambulisha dunia thamani yako. Thamani yako unaidhihirisha kwamba wewe una nafasi ya kusimama kudhihirisha utukufu wa Mwenyezi Mungu na watu wakayaishi mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio thamani yako. MC Kakatiba Official, The God Voice.